Wakati kukiwepo na taarifa kuhusiana na mshambuliaji wa Yanga kuweza kuondoka kikosini, pia kumekuwa na taarifa zinazoeleza kwamba nyota huyo hatosubiria mpaka uongozi wa Yanga umwambie kwamba wameishia naye hapo, bali ataondoka mwenyewe kwa sababu ya meneja wake na timu nyingi ambazo zinatajwa kwamba kuhitaji huduma ya nyota huyo. Kwa hiyo meneja wake hatokubali kuweza kuona mpaka ambiwe. Kwa hiyo wakati wowote pia yeye anaweza kuweza kuamua kuweza kufanya hivyo na kuweza kuondoka kikosini Yanga. Nitakufahamisha ni nani, na pia alisikika akinukuliwa Hersi Said na kusema kwamba hajui kama kuna baadhi ya nyota watakuwa kwenye mipango ya kocha mkuu Luc Eymael. Kwa hiyo watatemwa ama watawaacha na kuweza kuwasajili wachezaji wengine wapya kwa ajili ya kuweza kuitumikia Yanga kwa msimu ujao. Kwa hiyo hilo liko wazi, na Yanga wanachokifanya sasa hivi ni kuweza kuangalia kwamba nani aendelee kuweza kusalia na nani ambaye watamwacha, lakini inaelezwa kwamba hawana mpango wa kuweza kubadilisha kikosi chote kwa sababu wanahitaji kuweza kutengeneza timu ambayo itakuwa na maelewano muda mrefu zaidi. Kwa hiyo hii kuuzauza na kununua haitakuwepo sana, ila baadhi ya nyota wachache tu wataweza kuweza kuongezwa kwenye kikosi hicho. Uko wapi? Karibu sana kupitia hapa Voice Kitaa TV, ni kukaribisha. Taarifa zote zimepitishwa kwenye chujio na zikachujwa, alafu zikawa tayari kuweza kufikia wewe popote pale ambapo utakuwepo. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Lakini nikwambia asante kwa wewe ambaye ulishakwisha kufanya hivyo, na taarifa hizi na nyingine nyingi tu zinaendelea kuweza kukufikia popote pale ulipo. Nifuate kwenye Instagram yangu pamoja na Twitter. Mimi hapa natumia jina moja tu la Realboy Eva, andika REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili itakuwa ni fresh zaidi. Alafu tutapiga story nyingine nyingi zaidi kupitia hapo ama kupitia kwenye hendo hizo ambazo nimeweza kuweza kuzitaja moja kwa moja. Nayo taarifa ambayo inamhusu mshambuliaji kutoka kwenye kikosi cha Yanga ambako inaelezwa kwamba nanukuu hapa kutoka kwenye chanzo ambacho kimepenyeza taarifa hii. Ninachokijua ni kwamba Molinga ataondoka Yanga mwenyewe, hatasubiria hadi wao ndio watangaze kumwacha kwa sababu yule meneja wake hatoweza kukubali kutokana na kuwepo kwa timu ambazo zinahitaji kuwa naye, yani timu ambazo zinahitaji huduma ya David Molinga Falcao. Na akaendelea kusema kwamba unajua yeye wakati huu anasubiria kuweza kumalizia mechi ambazo zimebakia kabla ya kuondoka, lakini lazima ataondoka mapema bila ya kusubiria mambo hayo ya kuachwa, kwa sababu nimekuwa nikiongea naye mara kwa mara. Amenukuliwa kocha wa zamani wa Yanga kuhusiana na mchezaji huyo ambaye ni mchezaji wake, naweza kusema hivyo kwa sababu yeye ndiye ambaye alimsajili David Molinga Falcao wakati yupo katika kikosi cha Yanga ama wakati Mwinyi Zahera alivyokuwa akifundisha Yanga. Kwa hiyo anasema kwamba Molinga hatosubiria mpaka kuachwa, ni atakachokifanya ni kuweza kujiacha yeye mwenyewe kabla ya kuachwa. Na kumekuwa na taarifa zinazozungumziwa kuhusiana na David Molinga Falcao kwamba huenda asiendelee kuweza kuitumikia Yanga, na mkataba wake ambao unatajwa pia unaelekea kuweza kumalizika, ama mkataba wake ambao uko karibuni kuweza kumalizika, na badala yake Yanga atakachokifanya ni kuweza kuachana na nyota huyo, na hii ni kwa sababu pia ya matukio mengi ambayo yamekuwa labda yanajitokeza na yanamhusu yeye moja kwa moja, mzungumzia David Molinga Falcao. Wakati kukiwepo na taarifa hizo kuhusiana na kile ambacho amenukuliwa nacho Mwinyi Zahera kuhusiana na mchezaji wake huyo wa zamani David Molinga Falcao, inaelezwa kuwa klabu ya Yanga inaweza kuweza kuendelea na nyota huyo ama kuweza kumpa mkataba mpya mshambuliaji wao David Molinga baada ya kocha mkuu Luc Eymael kuonyesha nia ya kutaka kuwa na nyota huyo kwa mwaka mmoja zaidi, yani Molinga aendelee kuweza kubakia katika kikosi hicho kwa mwaka mmoja mwingine. Na taarifa hizi ambazo zimekuwa zikizungumzwa zinatajwa kuwa katika kikao cha juzi ambacho viongozi walikaa na kocha ML wakati wanajadili sababu zilizomfanya Molinga agomee kusafiri na timu siku ya Jumatano kuelekea Shinyanga kuweza kuivaa Mwadui Football Club. Na kutoka ndani ya uongozi wa timu hiyo, kwa taarifa zilizopenyezwa ambacho kupitia chanzo cha gazeti la Champion Jumamosi kuwa Luc Eymael aliwaambia uongozi kwamba anahitaji kuwa na Molinga kwa msimu mmoja zaidi kwa kuwa anaamini nyota huyo anaweza kuwa msaada msimu ujao katika eneo la ushambuliaji kama akifanikiwa kuweza kusajili nyota wazuri katika eneo la kiungo ambao ameagiza viongozi wasajili ama wale nyota ambao wanatajwa kuweza kusajiliwa na kikosi hicho cha Yanga. Na nukuu hapa kutoka kwenye chanzo hicho, wanasema kwamba tulikuwa na kikao na kocha juzi mara baada ya yeye kuweza kuwasili nchini akitokea Ubelgiji. Tulizungumza mambo mengi ikiwemo sababu za Molinga kugoma kuondoka na timu. Baada ya kumaliza swala la Molinga, ndipo aliomba mchezaji huyo aongezewe mkataba akiamini kwamba anaweza akafanya vizuri msimu ujao ama akaonyesha maajabu msimu ujao. Lakini kwenye taarifa hizo ambazo zimekuwa zikizungumzwa kupitia gazeti hilo la Champion, lilifanya mawasiliano na ofisa wa uhamasishaji wa Yanga Antonio Nugaz, lakini kwa mujibu wanasema kwamba simu yake haikuweza kupokelewa baada ya kumkosa Nugaz. Aliweza kutafutwa mkurugenzi wa mashindano na kaimu katibu mkuu wa Yanga Thabiti Kandoro, ambako ameweka wazi na kusema kuwa tulikuwa na kikao na mwalimu ndio, na tulizungumza mambo mengi ikiwemo swala la Molinga kugoma kusafiri na timu, ila hayo ya kumwongezea mkataba siyajui. Ndiyo ambayo yalikuwa majibu ya Thabiti Kandoro. Kwa hiyo kumekuwepo na taarifa tofauti tofauti ambazo zinamhusisha David Molinga Falcao, na siku chache pia zimepita hapa kwenye taarifa zetu alinukuliwa Engineer Hersi Said kutokea GSM, na wanafahamu kwamba GSM ndio ambao wanasimamia swala zima la usajili ama wamesimamia vizuri usajili kwenye dirisha dogo, na tuliweza kuona yale ambayo waliweza kuweza kuyafanya baada ya kuweza kumrejesha Niyonzima. Lakini pia tuliona waliweza kuweza kumsajili BM3, namzungumzia Bernard Morrison ambaye alikuja kuwa msaada mzuri ama msaada mkubwa kwenye kikosi cha Yanga. Sasa kwenye maelezo yake ambayo Hersi Said alizungumza baada ya kuulizwa kuhusiana na vipi kuhusiana na David Molinga Falcao kuongezewa mkataba, majibu yake yalikuwa ni kwamba hajui kama kocha anamhitaji au hamuhitaji, lakini yeye pamoja na aliyekuwa anamuuliza swali wanajua kuhusiana na David Molinga Falcao, na akasisitiza kwamba ni wazi kwamba Yanga kuna nyota wataachana nao kwa ajili ya kuweza kuleta nyota wapya ama kuweza kusajili nyota wapya. Sasa ili kuweza kufanya usajili huo inabidi wengine wapishe kidogo, alafu wengine waingie ili kuweza kupata nafasi ya kucheza katika kikosi hicho cha Yanga, na matarajio yao ni makubwa msimu ujao kuweza kuhakikisha kwamba wanautoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara ambao wameukosa mara mbili mfululizo, na hii huenda ikawa ni mara ya tatu mfululizo kwa sababu mbio za ubingwa zinaonekana tena kuelekea pale Kariakoo na Msimbazi kwa bingwa mtetezi, na mzungumzia mnyama mkali Simba Sports Club na Yanga. Kwa hiyo wana imani msimu ujao sasa ndio wanaweza kuweza kushindana, na ili kuweza kushindana basi wameona ni vyema kuweza kuongeza baadhi ya majembe ambayo yatakuja kuweza kutoa msaada kwenye kikosi hicho cha kwanza cha Yanga, na tusubirie kuweza kuiona Yanga mpya ama Yanga ya tofauti kwa msimu ujao, kwa maana ya kwamba baadhi ya nyota ambao watasajiliwa Ama baadhi ya nyota ambao watawaleta. Sasa swala la David Molinga Falcao ndivyo lilivyo ama hivyo ndivyo ilivyo, na mimi nitaendelea kuweza kufuatilia ama nitakuwa nikifuatilia kwa taarifa mbalimbali zinazomhusu David Molinga Falcao. Kwa haraka haraka, wacha nipitie baadhi ya maoni ya wadau mbalimbali ambao wameweza kuweza kuiacha kupitia kwenye taarifa zetu mbalimbali kupitia hapa Voice Kitaa TV. Asante kwa Elias Nyondo, lakini pia asante kwa Rafi Mpela, lakini asante kwa Mohamedi Mgaiza, lakini asante kwa Hasani Mpanda, lakini pia Yunus Mchala anasema kwamba Mo ana njaa, anadai hadi milioni 10. Asante kwa maoni yako, lakini pia asante kwa Isaya Goodson ambaye anasema kwamba Simba wanafeli wapi? Majaribio ya wachezaji mpaka waone. Yanga kweli hawana utafiti wa wachezaji wazuri. Haya, anauliza. Lakini Hisani Haji anasema kwamba hao ndio kazi yao, kula pesa za wachezaji. Kapewa 10 katoa 5. Mlisema hana kitu, mbona leo mnampatia mpanda mpira huyo? Ni maoni ya Hisani Haji. Haya, mwingine ni Kidoti. Haya, asante kwa maoni yako. Lakini Abdi Tunduru anasema kwamba hapa bwana kuna mtu atakumbuka hawa wazee wa asilimia, afu akamalizia kwa kucheka. Haya, sawa. Lakini Ramadhani Mgoni amesema kwamba kwa nini hakwenda na timu? Auliza kuhusiana na Bernard Morrison. Nafikiri kwenye taarifa zetu umeweza kusikia kwamba kwa nini hakusafiri na timu. Lakini asante kwa Jeremia Fweda, na wewe una nafasi ya kuweza kufanya hivyo, kuandika maoni yako na mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe.
Wape salamu.